Mtazamaji, tunafuata na tupate mseto wa matukio mengine katika kaunti mbalimbali.
Mshtuko na huzuni ulitanda katika kijiji cha Kiptaldal katika lokesheni ya Waldai, kaunti ndogo ya Belgut, baada ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 45 kudaiwa kumuua mumewe kwa kisu kuhusiana na mzozo wa ardhi. Kwa mujibu wa mashahidi wa tukio hilo, marehemu alifika nyumbani na kuanza kugombana na mkewe kabla ya ugomvi huo kuzua majibizano kati ya wawili hao. Mwanamke huyo anashukiwa kumdunga mumewe kwa kisu cha jikoni. Mshukiwa alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kapsoit ambamo anazuiliwa. Mwanaume mwenye umri wa makamu ameaga dunia katika shughuli za kuchimba kisima katika kituo cha biashara cha Kandongu, kaunti ya Kirinyaga. Wakazi wa eneo hilo wameshangazwa na tukio hili huku wakielezea kuwa mwanaume huyo afya ya umma alijitokeza katika sehemu hiyo kupeleleza zaidi, huku akihimiza wamiliki wa nyumba ambazo zinajengwa kumakinikia usalama wa watu. Mahakama imeahirisha kwa mara ya nne kusomwa kwa mashtaka dhidi ya sajini wa polisi Ahmed Rashid wa kituo cha polisi cha Pangani, Nairobi. Rashid anakabiliwa na tuhuma za kuhusika na mauaji ya vijana wawili mwaka wa 2017 katika matukio yaliyonaswa kwenye kamera. Jaji Diana Mochache amewaelezea wahusika kuwa atahitaji muda zaidi kabla ya kutoa mwelekeo wa umma na watetezi wa haki za kibinadamu Uasin Gishu. Mkurugenzi wa idara ya usalama andamizi wa mahakama ya Cosmas Kerich alimtishia hakimu alikataa kumwachilia Cosmas Kerich kwa bondi baada ya upande wa mashtaka kupinga kuachiliwa kwake. Gabriel Kudaka, NTV.